Karibu sana mtazamaji wa Baraka1 TV moja kwa moja kutoka tarafani Fizi ndani ya jiji la Baraka. Leo kulikuwa kuna shamra shamra baada ya mtoto wa Fizi kurudi Fizi tena kwa mara nyingine ili kuja kujisajili kuweza kupata kadi yake ya uchaguzi. Hapa nazungumzia Bwana Samuel Rubota. Kwa wale ambao walikuwa wamemsahau msahau, lakini ni kwamba Baraka imempokea kwa shangwe, Baraka imempokea kwa furaha. Baraka watu wamejitokeza wengi sana kuja kumpokea Bwana Samuel Rubota. Nataka nikuonyeshe jinsi mambo yalivyokuwa, alivyokuwa anakuja mpaka jinsi alivyofika kwenye kituo cha kujisajilia na alivyojisajili, ujumbe wake kwa raia ya Fizi, kwa watoto wa Kongo. Na pia hapa ndani ndiko kuna shamra shamra za mwisho mwisho ambazo ziko zinaendelea. Hebu endelea kuangalia Baraka1 TV, share, subscribe, like pia na comment. Tunaingia huku ndani kuona ni kitu gani ambacho kiko kinaendelea. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga. Pia tembelea www.baraka1tv.com. Tuko Instagram, TikTok pamoja na Facebook. Okay.
Kelele.
Halo.
Kwa sasa ni kila mmoja wetu anasadikia, anahakikisha. Ilikuwa ni muda mrefu tunasema Rubota Samuel Bugale tutakuwa naye kidogo, lakini wamoja walikuwa na mashaka sijui nini nini nini, na nashukuru kwa hilo sababu tulilolisema limetimilika. Bila kupoteza muda,
Na washukuru kwa gisi mlijimobilizi kwa kuja kutupokea, na kitu kinanishangaza zaidi ni kuona gisi watu wote wanafurahi na wako mobilisés, parce que mu 2018 tuliachana shi wote kwa machozi. Naona ile machozi imeshavutikana na watu wameshaongeza bidii, na ile bidii yenu mnanionyesha inanitia nguvu.
Mnaonyesha kwenye sura inanitia nguvu ya kupenda tuendeleshe malengo yetu mpaka mwisho. Nilikuja kufanya enrôlement, na hiyo kufanya enrôlement ni kwa ajili ya kumotiver watu, kusisimua watu waje wajienrôler kwa wingi, ili élection nyingine ikifika tusilie tena, ili tucheke. Na mimi najua nyinyi wote nikicheka na wakaaji wote wa Fizi watacheka. Objectif wala ujio wangu hapa Fizi ni kitu moja. Nilikuja kujiorozesha ili kutayarisha uchaguzi ya mwisho wa mwaka 2023. Ndio lengo ya kwanza nileta hapa, na la pili ilikuwa kusalimia watu, kusalimia wandugu, kusalimia. Tunaomba raia ikaze na iongeze bidii, ipiganishe hiyo carte ipatikane. Tukipata njia ya kuwatetea ili siku zingine ziongezeke, tutaifanya kwa ajili tuna watu fulani tunawazoea mahali pa Bukavu, tunaweza plaider, na ikionekana kama watu wangali wengi, tunaweza piganisha hivi. Tuko na watu wamoja wanatumika kwenye CENI, watusaidie kudéplacer ma machine, kurenforcer mahali watu wangali wengi.